Their pathways.
Kwingineko, makundi mbalimbali ya mazingira yameendeleza hamasa ya kuelimisha jamii kuhusu faida za wanyamapori na faida za utunzaji wa misitu. Zaidi ya wanafunzi 2,000 wanachama wa Wildlife Clubs of Kenya Pwani wameshiriki matembezi, upanzi wa miche na ukusanyaji wa taka. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Na kikundi cha Wildlife Clubs of Kenya tawi la Pwani kimeendeleza juhudi zake za kuhamasisha jamii dhidi ya athari za uharibifu wa mazingira kwa kufanya matembezi na vile vile pia upandaji wa miti na pia ufanyaji usafi katika maeneo machafu. Na sasa tutapata fursa ya kusikia kauli za baadhi tu ya watoto ambao ni wanachama wa Wildlife Clubs of Kenya, vile vile pia viongozi kuhusiana na swala zima la utunzaji wa mazingira.
Tumejifunza kuwa mtu akitunza mazingira yake na akiyalinda kuna benefits ambayo anapata. Kwa mfano leo tumepata kujionea, yani incidents zenye zinatokea baada ya mtu ashakata miti ni ile kutakuwa na kiangazi for a long period of time ambao kutakosekana mvua. Kukosekana kwa mvua itafanya hii place, hata hii place yetu yenye tunaishi sasa hii Ganze sub county hakuna mvua kwa sababu watu wamekata miti sana. Sasa hiyo kukata miti inafanya chakula ipungue, the production of food inapungua, watu hawezi kuproduce food cause bila mvua hakuna kuproduce food. Ukipanda mimea na hakuna mvua si itakufa.
And poaching animals is also bad because tourists, when they come to our country, they always get the environment is good because of the animals, and they always pay a revenue so that the country can benefit from that. And conserving the environment, we can get a lot of beneficial because animals can get a place to stay, and we can also get fresh air, water will be available throughout. And when you just combine all the teams that are dealing with wildlife members, we can get something that is beneficial to our country.
Tumetumia mbinu za uchoraji ili kujieleza kwa sababu njia rahisi kwa watu wakiona vile kama vile ndo nawaelezea kwa njia ya rahisi ili waone pia.
Through exhibitions, and even students have exhibited their drawings and artwork so that they can be able to share with the students, fellow students and other people on the importance of Arabuko Sokoke Forest. There are important mammals, among them endangered species of birds. We also have the elephants in Arabuko Sokoke Forest. We have buffaloes, we have suni, we have the endangered elephant shrew, and some of the birds are endemic to Arabuko Sokoke Forest. That means they are not found easily in other pockets of forest, but only in Arabuko Sokoke Forest. So this is a very important ecosystem that needs to be taken care of, and the community can benefit through this forest.
Kama mimi niko na mizinga kwa wakati huu niko na mizinga 120 kwa sababu zingine zimeozaoza zikaharibika. Sasa zile ziko ni 120 ambayo ziko na nyuki. Najua ya kwamba ukikata mti hasa kwa wakati huu wa kiangazi, inakuwa mti utakufa kabisa, hautachipuka. Na wale pengine ni mti wa madawa unakufa, tunakosa madawa. Pengine ni mti wa matunda unakufa, tunakosa matunda.
Kwa hivyo nawaomba tushirikiane sisi sote, asasi za kiserikali, washikadau wetu, wazazi, wanafunzi na kila mmoja wetu, tuhakikishe kwamba tunalinda na kutunza mazingira yetu kupitia kwa ile mikakati yote, iwe upandaji wa miti, kutokata miti, na iwapo ukikata panda mbili ama zaidi.
We feel that when we empower these young kids with knowledge and with right information of conservation, they are able to grow up and become the ambassadors of wildlife conservation in future.
Ndio baadhi ya juhudi za kikundi cha Wildlife Clubs of Kenya tawi la Pwani katika swala zima la kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, vile vile pia uharibifu wa mazingira. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Asante sana mwenzangu Hezron Kimari. Kwingineko, serikali kupitia Wizara ya Afya sasa inasema kuwa imeweka mipango thabiti ya kiafya kuhakikisha kuwa inadhibiti magonjwa ya kitropiki ambayo